Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nini sasa mnauliza kinachofuata? Kinachofuata ni meya atapewa barua ya kukabidhi ofisi, na nilisikia ni leo kwamba atapata barua hiyo, kwa maana labda Jumatatu anaweza akafanya hivyo kutokana na nafasi yake. Kisha baada ya hapo, nami kama naibu meya nitapewa barua ya kuendelea na majukumu sasa ya kukaimu na kusonga mbele sasa kutokana na haya ambayo sisi maamuzi yamefanyika. Kwa hiyo nitakapokuwa ofisini nitakuwa sasa kwenye nafasi ya kueleza sasa nini mikakati gani tunaweza tukaifanya au nini sasa kinaendelea. Kwa hiyo vitu vina taratibu, na kubwa ni barua atapewa ya kukabidhi ofisi, kukabidhi vitu vingine, na hayo mambo ni katika mamlaka ya mkurugenzi, na mimi nitataarifiwa kwamba hayo mambo yamekuwa tayari. Basi baada ya hapo ndipo nitaendelea na kazi zingine za wananchi wa Dar es Salaam.
Nimeona pahala inasemekana kwamba yeye hataki ukabidhi ofisi na yani anakataa kwamba ofisi ni ya kwake, hataki kumkabidhi mtu mwingine. Wewe unazungumziaje?
Sasa hiyo umeona pahala kwamba hataki kukabidhi ofisi. Unajua hivi vitu vina tension. Mtu unapopata jambo kama lile la kwanza, inawezekana pia hakuamini kwamba sisi, unajua mpaka tunafikia maamuzi sisi tumekwenda na strategy za ukimya tu, tumetulia kimya na tukawa tumefuata taratibu kimya mpaka tunapofikia hatua wala hatukuwa na maneno mengi. Sasa akaona kwamba hey, kumbe hili jambo linawezekana. Ni kweli yale ni maamuzi halali ya baraza. Sasa kama hawezi hayo mambo, sasa kama ni yeye na mkurugenzi, lakini si hatuwezi kusema, lakini naamini busara itamuongoza. Na hiki kitu si kigeni katika kazi zetu hizi za kisiasa. Ipo wakati mwanasiasa wenzako wakikwambia hivi, unaweza ukafanya hivi. Ni vitu vya kikanuni vipo. Kwa Kiingereza wanasema impeachment. Kwa hiyo meya amekuwa impeached kwa maana amekosa imani kwa wajumbe ambao wanawaongoza. Sasa atakuwa katika ofisi anaongoza kitu gani? Kwa hiyo naamini inawezekana tu alisema hivyo kwa pressure, lakini kadri anavyoendelea kupata utulivu, naamini anarudi sasa katika hali ya kawaida na busara itamuongoza, atajua nini ambacho anaweza kukifanya. Naamini Isaya ni mzoefu wa kanuni, anaelewa na atafanya kitu sahihi kwa katika wakati huu kutokana na haya ambayo yametokea.
Hebu nihadithie kidogo ile ina tumeona jana mliweza kumnyang'anya gari, nani aliyopata kwenye hatua hiyo, kanuni hiyo? Gari kunyang'anywa.
Kuhusu kunyang'anya gari ni siwezi kulikubali au kukataa, kwa sababu ni jambo ambalo gari na ofisi ni vitu ambavyo hupewa anayekuwa meya kwa lengo la kurahisisha kazi. Kwanza hilo jambo lazima lieleweke. Gari, ofisi ni vitu anavyopewa mtu aliye katika nafasi hiyo kwa lengo la kurahisisha kazi, na anayetoa vitu hivyo anakuwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji. Sasa kama mkurugenzi na hayo vitu ambavyo viko kwenye mamlaka yake, mimi ni naibu meya, kwa hiyo siwezi kuingilia mambo ya gari wala ya ofisi kwamba ni vikoje, nani amevichukua, sina uhakika na jambo hilo, lakini viko chini ya mamlaka ya mkurugenzi na ndio ambaye anaweza akatoa kwa kurahisisha kazi kwa yule anayekuwa katika hiyo nafasi.
Kwa sasa naibu meya inaonekana kaathiriwa na kisaikolojia kidogo. Wewe unamshauri nini?
Mimi ninachomshauri kaka yangu, ndugu yangu Isaya Mwita Charles, diwani wa Vijibweni, kwamba hizi kanuni tumezitunga sisi wenyewe, hizi kanuni tumeapa kuzifuata, na hizi kanuni tunatakiwa tuwe tunazisoma. Ukiisoma hii kanuni vizuri, hakuna mahali penye mushkeli, kila kitu kiko wazi. Kanuni ya 12(2) akidi imepatikana, kanuni ya 84 akidi imepatikana ya maamuzi. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo hakuna shida, isipokuwa yeye anachoweza kufuata ni kukata rufaa kwa waziri, na inaeleza hivi kama kanuni inasema hapa, kanuni ya 8 iko hapa kwamba endapo meya ataridhika na uamuzi wa baraza atakata rufaa kwa waziri. Unajua madiwani na taratibu za kimea haziongozwi tu na mtu kutoka kichwani, zina hivi vitu. Hivi vitu vinatupa njia zote za kupita. Hata vikao vyetu tunaongozwa na hivi. Hamna anayeweza kufanya kikao nje ya kanuni zetu hizi. Kwa hiyo ushauri wangu kwake, atulie, asome kanuni vizuri, kama ana hoja apeleke kwa waziri kwa nia ya kukata rufaa.
Na kuangalia mbele majibu ya rufaa yake yatakuwaje, lakini wakati huo huo shughuli zitakuwa zinaendelea. Haya mambo ya kupiga kelele, kulalamika, kusema bado nangani, si hekima za kiongozi aliyefikia hatua ya kuwa na nafasi kama ya kwake. Kwa mtu mwenye nafasi kama ya kwake kufanya vile ni kujidhalilisha. Anachotakiwa ni kuona ni vitu vile havitumii nguvu, vinatumia sheria na kanuni. Kwa hiyo unafanya utulivu, unaandika, unakata rufaa, sijapinga, kwa sababu vimefuata taratibu na vimefuata kanuni. Kwa hiyo lazima mimi mshauri wangu kwake kaka yangu ni kuwa mtulivu, alipokee kama ilivyotolewa na baraza, aangalie kama anaona hajatendewa haki, basi akate rufaa kama kanuni zinavyoelekeza.
Kipindi cha nyuma tuliona kwamba katika nafasi yenu huenda mlikuwa mwasiliana sana, lakini tangia itokee hii kashikashi mawasiliano yakoje? Anakupigia simu na wewe unampigia simu kwa kumshauri au inakuwaje?
Mawasiliano kati ya binadamu ni jambo la kawaida, na mimi si mgeni wa mambo haya ya kiuongozi, na sisi wote ni viongozi wa wananchi. Sina tatizo lolote na Isaya Mwita Charles, sina tatizo na wala hatuna ugomvi, na sisi tunachosimamia tu ni kanuni na kumshauri yeye afuate kanuni, na wala si kwamba labda nina shida na mawasiliano. Anaweza akawa na ushauri kwa sababu bado ni diwani katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaweza tena kama atakuwa, sio kwamba ametolewa yeye kuwa diwani au ametolewa yeye kuwa kiongozi, kwamba labda mimi nisiwasiliane naye au kwamba labda tuna tofauti zozote, haipo. Tunaendelea tu na mawasiliano, sina shida naye yoyote, ila kanuni ni hizi, tumezitunga wenyewe ili tuzifuate na tumeziapa kiapo, tuzifuate kanuni, tuheshimu kanuni. Kwa hiyo naye anatakiwa tu aheshimu kanuni, kanuni inaelekeza, hajatendewa haki akate rufaa, basi huo ndio ushauri wangu kwake.
Jacob inaonekana alikuwa na kashikashi kubwa sana jana, kama ulimuona mwenyewe alikuwa na mshikeli mkubwa, kwa maana kwamba alikuwa na hasira sana. Wewe ushauri wako kwa Jacob ni upi?
Niuliza kwamba kanuni inasema endapo meya hataridhika na uamuzi wa baraza, kwa mujibu wa kanuni zetu zinazotuongoza pale, atakata rufaa kwa waziri. Sasa unaniuliza kuhusu jambo la mahakama, mimi nashindwa kulisemea. Unajua hivi vitu watu wasivichukulie kwa miemko, wasivichukulie kwa pressure, au wakavichukulia tu kama ni kisiasa, au wakaona tu labda sisi tunafanya vitu visivyoeleweka. Hapana, tunafata hivi kanuni zetu tunazozifuata. Ukikosea, msaafu wetu ni huu, ukienda sawa, kanuni zetu ni hizi, na zitakupitisha mule mule ambapo unatakiwa kupita. Kwa hiyo kama amekwenda mahakamani, si unajua unapopata pressure kama ile, washauri wanakuwa ni wengi. Na niseme tu ukweli, aliyekuwa mstahiki meya na Bwana Isaya ameona ukweli wa kwamba tuhuma ni sahihi na maamuzi ni sahihi, na anawezekana anaona labda hata kama akikata rufaa labda uwezo wa kupambana ni mdogo, kwa labda anapata ushauri wa, unajua unapokuwa mtu na pressure, mabushi leo hawa wanakuwa wengi, kila mtu tena anatafuta namna ya kukupa ushauri, lakini vitu hivi vipo na taratibu zake zipo. Kwa hiyo kama amekwenda katika ngazi za mahakama, yawezekana ni ushauri walioupata, si mbaya, wala siwezi kusemea hilo kwa sababu si mtaalamu sana wa mambo hayo. Kwa hiyo atapima nini ambacho sijajua mahakama alikwenda kufanya kukata rufaa juu ya uamuzi wetu au alikwenda kufanya jambo gani. Ila sina taarifa yoyote ya kutoka mahakamani ambayo naweza kuisemea. Labda mwanasheria wa halmashauri ya jiji anaweza kaelezea hilo, lakini mwongozo wetu unasema baada ya maamuzi ya baraza, meya anaweza kukata rufaa kwa waziri na akasubiri rufaa yake na majibu. Huo ndio mwongozo wa kanuni zetu ambazo mimi ninazifahamu. Ukweli wa tuhuma tulizompa yeye, tuhuma zote tulizoandika za vikao kwa upendeleo, sawa?
Ngoja, ukweli?
Ukweli wa tuhuma ambazo meya amepewa jana zimesomwa kwenye baraza. Tuhuma huwa zinaanza kutolewa, anapewa nafasi ya kujitetea kwa maandishi, anawasilisha kwa mkurugenzi, zinawasilishwa mkoani, inaundwa tume, tume inakuja kuanza upya kwa kutuhoji sisi mmoja mmoja, peke yako bwana, mmetoa tuhuma hizi vipi? Na yeye mwenyewe anahojiwa, yanatizamwa majibu yake, kisha tume sasa inatuja kusema kwamba tuhuma hizi ni kweli. Kwa hiyo na yeye mwenyewe kutokana na mahojiano aliyohojiwa. Kwa hiyo majibu ya tume kama mlivyosikia kwenye baraza, tuhuma zote zilizosemwa, sisemi mimi, ni tume iliyochunguza na imechukua muda kuchunguza kwa utulivu na kwa kumhoji yeye mwenyewe na sisi wajumbe wote wa halmashauri ya jiji. Kila kona tume inachunguza vizuri. Tume imetoa majibu kwamba tuhuma zote ni sahihi. Kwa hiyo Hakuna mushkeli. Kwa hiyo tume ikishasema tuhuma ni za kweli, ndio tunaletwa, kinaitwa kikao cha maamuzi. Kikiitwa kikao cha maamuzi, ndio kile maamuzi yamefanyika, hakuna doubt tena, ndio hayo. Nini kifuate? Anaweza kukata rufaa kwa waziri, ndio ambalo naweza kusema. Kwa hiyo tuhuma ukweli zote ni kweli kama zilivyo, na jana mkurugenzi alianza kuzisoma zile tuhuma zote, ya kwanza mpaka ya mwisho, na majibu ya tume yalikuwaje kwa kila tuhuma, kutokana na mahojiano ambayo tume ilichunguza kwa kila diwani na yeye mwenyewe na majibu yake aliyokuwa ameyatoa mwanzo. Kwa hiyo baada ya hatua zote hizo za chini, ukweli ukawa umedhihirika. Sisi jana tukaitwa kwa ajenda hii moja ya kufanya maamuzi, aidha tuwe na imani au kutokuwa na imani. Kwa hiyo wengi wakaamua kwamba hatuna imani na aliyekuwa stake mayor. Yes.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.